Kwa majina naitwa Festo Shem Kiswaga, mkuu wa wilaya Monduli. Leo nikiwa na madiwani kutoka wilaya Monduli, tumefika hapa pamoja na wataalamu, tumefika hapa kujionea jinsi ambapo serikali ya awamu ya sita inavyofanya kazi ya kuinua uchumi wa Watanzania. Mtu anaweza kafikiria kwamba wavuvi ni kundi dogo, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa hapa shilingi zaidi ya shilingi bilioni 2 katika kuhakikisha kwamba anainua vijana wavuvi. Na tumejionea jinsi ambavyo vijana wameanza kuvua samaki, na kwamba mimi niseme nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu tunapozungumzia uchumi kupanda tunamaanisha uchumi kupanda kwa kila mtu. Yaani hakuna kundi lililoachwa. Mnaona kundi la wachimbaji kwenye migodi wamepata mikopo, kundi la wakulima wamepata mikopo, kundi la kina mama wamepata mikopo, kundi la vijana ambao wanajishughulisha kwenye sehemu mbalimbali wamepata mikopo za uvuvi kama tulivyoona hapa leo. Kwa hiyo mimi niseme kila mmoja, kila alipo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anamfikia. Na sisi tumejifunza vitu vingi kwamba kumbe samaki kufuga sio lazima wavuliwe kwenye ziwa, maanake ni kwamba wanawekwa kwenye vizimba. Na kwa sasa, kwa sababu na sisi pale tuna ziwa Manyara, tuna uhakika kwamba tutajitahidi kuona kwamba tunajifunza vizuri hapa ili tukawekeze kwenye vizimba, kwa sababu uzaaji wa samaki kwenye asili ni mdogo kuliko matumizi. Kwa hivyo tunatumia vizimba ili kusudi tuweze kuongeza uzalishaji wa samaki ili kusudi wananchi kwanza wapate afya, kwa sababu ulaji wa samaki unaongeza afya, lakini pia wapate vipato. Mimi niwashukuru sana na niseme Watanzania endeleeni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini niwapongeze Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa hapa Saidi Mtanda na Mheshimiwa DC Amina Mwakilagi pamoja na mkurugenzi kwa kazi nzuri wanayoifanya katika kuhakikisha kwamba vijana wa mkoa huu wanapata maendeleo na wanasimamia pesa ambazo Mheshimiwa Rais anafanya. Unajua kuna sehemu ambayo Mheshimiwa Rais anapeleka pesa, lakini kwa kweli usimamizi unakuwa sio mzuri. Lakini hapa mkoa huu wa Mwanza tumeona jinsi ambavyo RC, DC, mkurugenzi, wataalamu pamoja na watu wengine jinsi ambavyo wanashirikiana katika kuhakikisha kwamba wanaleta matokeo ya pesa ambazo Mheshimiwa Rais anazi.
Nimepata faraja sana kutembelea mradi huu wa vizimba ya ufugaji wa samaki. Ni sisi Wamasai tunafuga mifugo, lakini bado tunakula samaki. Kwa hiyo kuna jambo ambalo nimejifunza hapa ambalo ninafikiri nitakapofika kwenye wilaya kwangu mimi kama mwenyekiti wa halmashauri nitakaa na baraza langu tushauriane jinsi ya kutumia ziwa letu la Manyara juu ya ufugaji wa vizimba. Kwa hiyo ya kwanza ambayo nikifika nitawataka wataalamu wangu wa mifugo waje Mwanza kujifunza kuona kazi nzuri ambayo imetekelezwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ametoa fedha, wote tumesikia hapa, zaidi ya milioni karibu bilioni 5 zimetoka kwenye vikundi zaidi ya 10 na kitu. Kila kikundi unasikia milioni 120, 120, 120, karibu mabilioni ya shilingi imetoka hapo. Kwa hiyo tunatamani na sisi kama wanamonduli kupitia lile ziwa ambalo tunalo tukatengeneze vizimba ambavyo vitakwenda kuzalisha samaki kama hapo. Kwa sababu nimefurahi sana kusikia vikundi hivi vimedhaminiwa na serikali na ilifunguliwa na Mheshimiwa Rais. Natamani siku moja Mheshimiwa Rais aje afungue vizimba kwenye eneo ambalo haizitegemea kwamba ni eneo la wafugaji hususan wa Masai, wanapenda kufuga ng'ombe, kufuga mbuzi, lakini na sisi tunatamani kuja kufuga samaki. Nimefurahi sana kupitia mradi huu. Mradi huu umeniongoa kwa sababu ni mradi ambao ni mradi wa uhakika. Uzuri mmoja, wanafuga ndani ya ziwa Victoria. Wametengeneza vizimba kule, hata kama wanawapa chakula nyingine, lakini ni chakula inakwenda kuchanganyikana na ile natural kutoka kwenye ziwa, kwa sababu maji ni yale yale ya ziwa. Kwa hiyo nafikiri mradi huu ni katika miradi ambayo nafikiri sisi kama halmashauri lazima tukaendelee tuone jinsi ya kufanya, kwa sababu ni mradi mzuri sana. Nimefurahi sana kuhakikisha kwamba serikali ya awamu ya sita imewajali wananchi wa Mwanza, hususan vijana na wakina mama na watu wenye kundi la watu maalum. Kwa hiyo mimi niseme kama mwenyekiti wa halmashauri nimefurahi sana kuja kwenye mradi huu na naendelea kujifunza, na ni jambo ambalo tunategemea kulifanya. Na mimi kwanza la kwanza nimezungumza na vijana hapa wa Mwanza. Nimewaambia mradi huu ambao umeasisiwa na Mheshimiwa Rais kwanza wakautunze, wakahakikishe kwamba fedha zile zote walizopewa na serikali zirejee, lakini na maisha yao yabadilike kupitia fedha hizi. Kwa sababu la kwanza ni kwamba fedha hizi zinatolewa hazina riba. Kwa dunia sasa fedha unapewa milioni 100 unarudisha milioni 100. Ungekwenda benki ungepewa milioni 100 ungerudisha milioni 120. Lakini serikali imekupa milioni 120 unarudisha 120. Kwa hiyo mimi wito wangu mkubwa ninaotoa kwa vijana wa Mwanza, Kuhakikisha kwamba fedha hizo wanarudisha ili vijana wengine wapate, lakini fedha hizi wanafanya biashara ili wabadilishe maisha yao, na hii inakwenda kubadilisha maisha yao kwa kweli. Kwa kazi niliyoona hapa inakwenda kuwabadilisha maisha. Lakini mimi nitoe wito kwa wananchi wa Monduli, hususan vijana wa Monduli, wasiangalie tu upande moja wa kufuga mifugo. La hasha, lile ziwa aliishi, maji yapo. Kwa hiyo samaki una uhakika kama ni miezi 6, kama ni mwaka, unakaa kwenda kuvuna samaki, na soko la samaki liko la kutosha. Kwa hiyo mimi niwaombe, nitoe wito na wao kwamba tumekuja kujifunza na sisi tutakwenda kuwaonyesha jinsi gani tunaweza tukaenda tukaimplement kule na wakapata kazi hii nzuri inayofanywa na vikundi vilivyoko vya vijana wa Mwanza.
Kwa majina naitwa Joseph Emili Pareso, ni diwani wa kata ya Migungani, natokea wilaya ya Monduli. Hivi tulipata ziara ya kutembelea wilaya jirani ya kwetu mkoa wa Mwanza. Tumekuja tumejionea, tumekuja kwenye vizimba vya samaki. Mimi nichukue nafasi hii kweli nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya kuwawezesha vijana kupata mradi mkubwa wa vizimba. Mradi huu utawasaidia vijana kiasi kikubwa, watajipatia kipato pale, watajiendesha maisha yao kupitia mradi huu wa vizimba. Kwa hiyo na imani kwa mikopo waliyopata kupitia halmashauri hii ya jiji la Mwanza, kila vikundi vilivyoko hapa mpata milioni 100 na kitu. Kwa kweli ni kazi kubwa mfanya Mheshimiwa Rais, tunampongeza na Mungu aendelee kumlinda, ampe afya njema. Tunamwahidi Mheshimiwa Rais mitano tena. Tulichojifunza jambo kubwa la kwanza, kwenye kata yetu ya Migungani tuna ziwa Manyara. Tunachukua tunajifunza hapa, tunakwenda kufanya kwetu. Tuna imani na tuna vijana pia. Halmashauri ipo. Tajitahidi hakikisha vijana wale wanajiunga kwenye vikundi na wao wanapata mikopo, wanaanzisha vizimba kwa ajili ya uboreshaji wa samaki.